Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu hichi maalum cha kuangaza harakati mbalimbali ambazo zinafanywa na wanawake katika kuinua ustawi wa jamii, lakini hasa kuelekea kuweza kutoa ushajihisho juu ya kuweza kufikia kwenye nafasi za uongozi, lakini pia katika harakati mbalimbali za kijamii. Leo hii tupo hapa katika ofisi za shirikisho za jumuiya ya watu wenye ulemavu Zanzibar, SHIJUWAZA, ambapo hapa tutazungumza na Bi Mwandawa Khamis Mohamed. Huyu ni mwenyekiti wa shirikisho hili la jumuiya za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Mengi kabisa tutapata kuyajua kutoka kwake, tutapata kufahamu historia yake kwa kiasi, alianzia wapi hadi kufikia hapa kwenye nafasi hii ya uwenyekiti, lakini pia alipitia vikwazo gani. Atatupa tathmini ya kiasi hivi sasa Zanzibar hali ikoje, hasa katika upande wa watu hawa wenye ulemavu, lakini pia na mambo mengine kadhaa ambayo tutapata nafasi ya kuyazungumza pia kupitia kipindi chetu hichi maalum. Jina langu mimi ni Masudi Juma, nikualike tu twende pamoja hadi tamati. Mwandawa, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Mimi naitwa Mwandawa Hamisi Mohamed, nimezaliwa katika kijiji cha Kiembe Samaki, wilaya ya Magharibi A, na mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu. Katika kipindi cha wakati nilipozaliwa, mimi tayari nilikuwa nimezaliwa na ulemavu wa mguu, na kitu hicho kilinifanya mimi nipate vikwazo vingi sana kwa kipindi chote cha maisha yangu, kwa sababu nilikuwa baba yangu alijitahidi sana kunipeleka chuo skuli, lakini kwanza ilishindikana kutokana na ile hali ya ule mguu wangu ulivyokuwa, kwa sababu nauambiwa kwamba nilikuwa na kidonda huko mguuni kwangu ambacho kilikuwa mara nyingi kinakuwa inafanya usaha na kinapasuka na kinaniuma. Lakini mimi nilipokulia nilijikuta niko katika hali hiyo. Kwa bahati baba alihangaika sana kunipeleka hospitali za serikali, za binafsi, lakini hali ikashindikana. Babangu alishauriwa kwamba huu mguu nikatwe, lakini baba akasema hapana, hasikatwe. Basi nikaendelea hivyo hivyo. Nilipofika umri wa miaka 8, basi nikapelekwa skuli ya Kiembe Samaki na nikaanza masomo yangu. Wakati ule kulikuwa kuna Quran class, kwa hivyo mie nikaanza Quran class katika mwaka 56. Baadaye nikamaliza ni darasa la 8, nikaendelea na elimu yangu ya sekondari katika skuli ya Benibeni. Lakini katika kipindi chote hicho nilichosoma nilikuwa nasoma kwa dhiki, kwa sababu ya siku za mvua mimi siendi skuli. Ikitoka jua ndo nakwenda skuli, kwa sababu zile siku za mvua ndo kinavimba, kinachafuka kile kidonda, napata shida kama hizo. Basi nilipoanza skuli, nilipoanza sekondari kufika mwaka 1967 nilikuwa nishatimia miaka 18. Sasa na nilikuwa nimeshaolewa. Unajua tena zamani tunaolewa wakati tunasoma.
Tofauti na sasa.
Kwa hiyo mume wangu akanishauri, akaniambia utakaa na hali hii mpaka lini? Akaniambia bora ukate huo mguu. Na wakati ule hospitali ya mvua kama sikuukata utaendelea sumu mpaka utafika juu. Lakini baba hakukubali. Basi ndo tukakaa hivyo hivyo. Lakini alivyonishauri yeye, kabidi haya, basi nikakubali. Mwaka 67 nikakatwa mguu. Basi nikaendelea na masomo yangu mpaka nikamaliza mwaka 1968. Nilipomaliza nikaanza kozi ya usekretari katika chuo cha utumishi. Sasa hivi kile chuo kiloko pale Benibela, zamani kilikuwa kinaitwa chuo cha utumishi. Nikasoma pale mwaka huo wa 68 mimi nikaajiriwa shirika la umeme kama ni msaidizi karani wa store katika sehemu ya maintenance. Kulikuwa kuna wakati huo kulikuwa hapa Zanzibar vitu vyote vya umeme vya aina vyote vilikuwa mtu hamiliki nyumbani au sijui ilikuwaje, lakini ilikuwa sera iliyokuwepo ni kwamba vipo pale, watu wanakuja kukodi na wanatiliwa katika majumba yao, na kikiharibika wanakuja kuripoti pale, tunapelekea mafundi. Hiyo ndio hali ilivyokuwa hapo zamani.
Kwa hivyo tena hapo ndo nikakaa kitako mpaka kufikia baada ya kuajiriwa hapo shirika la umeme huo mwaka 69, 1970 nikapelekwa Ujerumani. Hapo shirika la inaitwa ndo zamani ilikuwa ikiitwa Trade Union la wafanyakazi, likanisafirisha likanipeleka Ujerumani, na kule Ujerumani nikaa kwa kipindi cha miezi 5. Kule ndo nilikoanza kupata mguu wangu wa bandia wa mwanzo, kwa sababu hapa Zanzibar kwa wakati ule kulikuwa mambo hayo hayafanyiki. Basi baada ya kuweka mguu wa bandia nikarudi Zanzibar na kuendelea na shughuli zangu katika shirika la umeme kama karani. Baada hapo
Sawa Bi MWANDAWA, kwa kuweza kutupa utambulisho huo, lakini pia kuweza kutupa historia yako kwa ufupi ulipoanzia mpaka ulipofikia na kuweza kufanya kazi pia. Leo tunazungumza na wewe kutoka kwenye nafasi hii ya wenyekiti wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar, kwa ufupi SHIJUWAZA. Ambaye anatutizama hivi sasa nataka kufahamu na kujua harakati hizi zilianzia wapi na mpaka leo hii unaitwa mwenyekiti yanajibita kwenye maeneo yapi?
Asante. Asante sana. Harakati hizi mimi nilianzia mwaka 1984. Wakati huo kulikuwa kuna ofisi ya kuweka hali za wananchi sawa. Basi mimi nikapigiwa simu na marehemu Ali Khalfani aliyekuwa ndo mwenyekiti wetu wakati huo, kwamba ananitaka tushirikiane katika kuanzisha jumuiya ambayo itashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Zanzibar. Kwa hivyo mimi nikaenda, tukaanza tukiwa watu 11 katika harakati hizi, watatu tulikuwa wanawake na 8 wanaume. Basi tukaanza kwanza, unajua jambo la kwanza kabla upite kutoa elimu ili watu walielewe lile jambo na waweze kulifahamu. Kwa hivyo tukaanza kutembea Unguja na Pemba kwa ajili ya kutafuta wanachama wa kutuunga mkono katika hii jumuiya yetu. Hali ilikuwa ngumu sana, kwa sababu katika kipindi kile kulikuwa hakuna watu wenye ulemavu ambao wanaonekana. Mtu kwanza alikuwa na imani kwamba yeye akimzaa mtu mwenye ulemavu ni nuksi, ni maana mambo chungu nzima, wewe umelaanika, ni laana ya Mwenyezi Mungu kakuona, ndio maana akakupa mtoto mwenye ulemavu. Kwa hivyo watu walikuwa wakizaa watoto wenye ulemavu wanawaficha majumbani, hawaonekani. Kwa hivyo tukafanya hali hiyo ya kuwapita, tukahamasisha mpaka tukapata watu kwa kiasi fulani ambao tayari tukaona tuanzishe hizi harakati. Katika mwaka 1985 tukaanza harakati rasmi, tukaunda kamati ya muda ya kushughulikia hili swala. Basi baada ya miezi 6 hapo tukachaguliwa uongozi ule ule uliokuwa wa kamati ya muda. Kwa bahati tukaingia madaraka yangu kuwa wa kudumu sasa. Tukaishi katika kuhangaika na kuunda kamati mbalimbali na kutetea na kupigana na kuelimisha jamii mpaka ilipofika mwaka, mpaka mimi nikaingia. Baada hapo nilikuwa ndo nishakuwa mwenyekiti, tushafanya uchaguzi, mimi nilichaguliwa kama ni katibu wa jumuiya ile. Nikaishi ndani ya uongozi huo kwa kipindi tofauti kuanzia toka 1985 mpaka kufikia 2008 ni mwenyekiti, lakini katika awamu mbalimbali. Kila awamu wananichagua, kila awamu wananichagua. Ilipofika 2008 nikaona najua kukaa sana katika shughuli kama hizi, japo kwamba nachaguliwa, naonekana inawezekana mwisho watakuja kunichosha. Kwa hivyo nikaamua kuacha kwa hiari yangu na kuachia wengine waendelee na hizi harakati. Lakini huko nyuma shughuli ilikuwa ndo hivyo, tulihangaika vya kutosha, tuliunda kamati mbalimbali ambazo zilikuwa zinashughulikia masuala ya watu wenye ulemavu. Tulikuwa tuna kamati moja tukiita Interministerial Committee, ambayo hiyo ilikuwa inakutana kila baada ya miezi 3 kuelezea ishu zetu za watu wenye ulemavu, na wao kwa sababu ni kamati ya wizara mbalimbali, yale ambayo yanahisi yanaweza kutekelezwa, kila mmoja anayachukua katika wizara yake kwa ajili ya kuweza kutekeleza. Lakini vile vile tukaona sisi tusibakie tu hapa tulipo, tukawa sasa tuko katika haramana. Baada ya kushaondoka hiyo ofisi ya kuweka hali za wananchi sawa, sisi tukaondoka moja kwa moja tukapelekwa ustawi wa jamii.
Sasa tukawa tunajiuliza, tumepelekwa ustawi wa jamii kwa ile mentality ya kwamba sisi ni wagonjwa, lakini mtu mwenye ulemavu si mgonjwa. Mimi ulemavu wangu sina ugonjwa, ni jambo la kawaida, niko kama kawaida, kila jambo langu naweza kufanya, isipokuwa na mapungufu tu katika ule utendaji wangu wa kazi, lakini mambo yote naweza nikayafanya kama mtu mwingine wa kawaida. Kwa hivyo tukawa tunapigania tutoke pale tulipo, twende katika high level ministry ambayo itakuwa tena kule maamuzi yakitolewa kule, sisi tena huku tuko vizuri tu. Kwa hivyo tukatoka pale katika ustawi wa jamii tukapelekwa, kulikuwa kuna ofisi ya waziri kiongozi, tukakaa hapo katika ofisi ya waziri kiongozi, bado tunapigania
Sehemu ambayo bado mlikuwa hamjafika sehemu ambayo mnaitaka hapa.
hatujafikia pale ambapo sisi tunataka tufikie katika ile juu, wizara ya juu kabisa ambayo maamuzi yakitoka kule hayaingii tena katika wizara nyingine au yanakwenda moja kwa moja.
Haina mzunguko mkubwa.
Basi tukakaa ofisi ya waziri kiongozi, siku hizo ilikuwa, tukakaa kule hata baadaye tena katika harakati zetu ndio tukahangaika, tukapelekwa katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, na baadaye sasa hivi tuko katika ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Makamu wa pili. Sasa makamu wa kwanza.
Hivyo ndio ilivyokwenda.
Unaweza ukatuibia siri kidogo Bi MWANDAWA, katika jambo ambalo umelizungumza ni kwamba ulishika nafasi nyingi sana na muda mwingi ulikuwa ukiteuliwa, na kawaida ukiwa unateuliwa watu wanaamini kwamba ile dhamana ambayo unayopewa unaiweza.
Lakini Naiweza.
Yaani ulionekana wapi hapa? Uwezo wako ulionekana wapi?
Uwezekano ulionekana katika utendaji wangu wa kazi, kwa sababu mimi nilikuwa ni mwanaharakati nikifanya kazi kwa juhudi zangu kuona ile watu wenye ulemavu wanaendelea. Kwa hivyo nilikuwa sijali wakati, nilikuwa nikifanya kazi mimi usiku mchana, wakati wote, hata nikiweko nyumbani. Saa nyingine mume wangu ananiambia, basi hapa upo nyumbani bado unashughulika na mambo ya kazini, huachi angalau. Basi tena pale mwisho wake tena naona basi wacha. Lakini nyumbani ukitoka mimi nyumbani kwangu basi sirudi mapema. Nikishaiachia nyumba huko basi ujue nimo katika kuhangaika kutafuta. Sasa zile juhudi za na commitment ambayo nilikuwa nayo walikuwa watu wanaiona, ndio maana wakaona huyu mtu anatufaa. Na wakawa hawataki hata hapo nimeacha, basi wao walikuwa hawataki mimi niondoke katika. Lakini nitakaa mpaka lini katika nafasi? Na ukitoa nafasi kwa wengine ndio unawapa na wao uwezo wa kufanya kazi kuliko uking'ang'ania nafasi hiyo mtu mmoja.
Unawapa nafasi wengine.
Siku zote watu watakuchoka.
Ndio. MWANDAWA, wakati unafanya hizi shughuli, unaweza ukatuambia labda ni tatizo gani kubwa ambalo uliwahi kukumbana nalo ama lilikuwa ukikutana nalo na kurudisha nyuma, na je, familia ama kipindi hicho mwenza wako ambao ulikuwa naye alikuwa akichukua nafasi gani katika kukusaidia na kuona kwamba hushindwi bali unakwenda mbele?
Yeye alikuwa mstari wa mbele kunisaidia, maanake hizi harakati zote unajua mimi siwezi kwenda pahala popote, yeye ndo alikuwa ananipeleka huku na kule katika shughuli zangu. Lakini ilikuwa linamkera kwamba nikirudi nyumbani tu tena kuanza kufanya mambo ya ofisini, anaona kule tena nikashaniachia muda wote, sasa nikirudi tena nisishughulike.
Mambo ya kazini,
Lakini alikuwa na juhudi na bidii na sikuwa na vikwazo vingi. Tatizo letu lilokuwa linatukabili ni kwamba hili bado kwa lile suala halijaeleweka ndani ya jamii, ndio hilo lilikuwa linatupa kikwazo zaidi, kwamba watu bado walikuwa wana yale mawazo finyu ya kwamba mwenye ulemavu afanye nini huyu, dharau nyingi na vitu kama hivyo.
mawazo mgando.
Ndio hapo hicho ndio kitu kilichokuwa ni, lakini sikuwa na matatizo. Nilikuwa na mashirikiano na wenzangu ambao tulikuwa nao tukifanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana kwa kila hali.
Sawa, SHIJUWAZA hivi sasa, hebu tuambie kupitia uongozi wako inasimamia jumuiya ngapi na hali ikoje kwenye jumuiya hizo?
Kwanza kabla sijaenda kwenye SHIJUWAZA nilitaka nirudi huku huku tulikotokea huko, kwa sababu tulipokuwa pale katika jumuiya hii Umoja wa Walemavu pale, wakati ule ilikuwa ni jumuiya moja tu ambayo inafanya mambo yote ya kushughulikia watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Sasa tukaona hizi jumuiya kwa wakati ule tulikuwa tuna jumuiya sita tu ambazo tulikuwa tunashughulika nazo. Kwa hivyo tukaona ndani ya jumuiya sita na kuna jumuiya yetu moja ya Umoja wa Walemavu ambayo ndio inashughulikia mambo yote, ziliundwa kamati za jumuiya hizi ambazo sasa hivi ndo zimekuwa jumuiya. Ziliundwa, kulikuwa kuna kamati ya wasiona, kuna kamati ya viziwi, kulikuwa kuna kamati ya ulemavu wa akili, kamati ya watu wanawake wenye ulemavu. Kamati zilikuwa kwa sita.
Sasa hizi kamati tukaona haiwezekani tukaziachia kamati hizi, na ilikuwa kuna kamati nyingine kubwa ambayo inaitwa ZADA, hiyo ni Zanzibar Disability Alliance, ambayo ilikuwa inashughulikia hawa watu wote hawa watu sita ambao ni wasema katika hii kamati.
Ndio.
Sasa tukaona hatuwezi tukakaa na kamati hizi ndani ya UWZ wakati hawa watu kila mmoja ana aina yake ya ulemavu na ana mahitaji yake. Sasa UWZ inaweza ikatafuta kitu kwa ajili ya jumla jamani, lakini kitu hichi hakitoweza kumsaidia mlemavu mwingine wa aina nyingine ya ulemavu.
Mhm.
Pengine huyu hawezi kumsemea mahitaji yake, ana mahitaji zaidi ya kujifanyia yeye mwenyewe kuliko ukimsemea.
Ndio.
Kwa hivyo hapo zile kamati tukaa nazo sasa, tulizokuwa nazo tukaamua sasa hivi ziunde jumuiya zao. Kwa hivyo hapo wakaanza kuunda jumuiya katika miaka 90. Kwa hivyo kila jumuiya kila kamati ikaanzisha jumuiya. Kwa hivyo sasa wakawa kila mmoja ana uwezo wa kufanya mambo yake kama kiko ya kijumuiya.
Ndio.
Hapo ndipo tena baadaye kufika mwaka 2008 tukaanza vile vile na sisi, na mimi nilipotoka pale tukaanza, na mimi nikaona nimeshatoka hapa katika Umoja wa Walemavu, sasa tumeanzisha kamati yetu ya wanawake wenye ulemavu. Mimi nikaenda tena kunako kamati ya wanawake wenye ulemavu, na kule vile vile nikawa ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake wenye ulemavu.
Mm.
Kule tukafanya mambo mengi tu ya kushajiisha watu wenye ulemavu, hasa wanawake, kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali za juu, vyombo vya siasa.
Mm.
Tulikuwa tunatafuta fandi kwa ajili ya kuwaelimisha, kuwawezesha ili waweze kufanya hivyo. Na hatimaye mwaka 2014 mimi ndo nikaondoka katika hii kamati ya na vile vile nimeacha kwa hiari yangu huko hivyo, nikaondoka kule ndo nikaja hapa katika shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu. Na hapo wakati huo vile vile kulikuwa kuna kamati ya mpito au tunasema ya muda. Kwa hivyo tukafanya kazi zetu pale katika kamati ile ya muda mpaka kufika kama miaka 3 huko nyuma, ndo tukafanya uchaguzi na kupata kamati ya kudumu, na mimi tena ndo nikawa mwenyekiti wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu.
Mhm. Mwenyekiti. Mm.
Na kazi yetu kubwa, tuna jumuiya zetu 12 ambazo hizo ndo wanachama wa hili shirikisho, zile zile nilizosema kule nyuma kule, na zimeongezeka na nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa hapo sisi sasa tumekuwa hizi ndo tunazozishughulikia sisi, na sie zaidi tumewashughulikia kwanza kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kuwatafutia misaada kama vile masuala ya wafadhili ambao wanaweza tunaweza kuwaomba, lakini kwa kupitia sisi, lakini wakajumuiya zao fandi zikapelekwa ndani ya jumuiya ili wakaweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Kwa hivyo huko ndo mpaka sasa hivi hiyo hali ndo tunayoifanya na ndo naendelea nayo kama ni mwenyekiti wa shirikisho hapa.
Mm. Sawa, na kwa sasa hivi namna ambavyo umezungumza, bila shaka kuna mafanikio kiasi mmeweza kuyapata kupitia jumuiya hizo ambazo mnazisimamia, lakini labda kuna vitu gani ambavyo binafsi yako unavihitaji viweze kupatikana hasa kupitia jumuiya hizi za watu wenye ulemavu ili kuona kwamba watu wenye ulemavu nao wanazidi kunyanyuka?
Mimi ninachotaka kukiona zaidi katika hizi jumuiya kwa sasa hivi, kwa sababu kuna ziko ambazo zina mafanikio na zina uwezo wa kuweza kufanya mambo yao na wakafanikiwa zaidi vizuri sana, lakini kuna wengine mpaka sasa hivi bado ziko chini kabisa. Kwa hivyo mimi ninachokitaka hapa na hamu yangu hasa kuona kama hizi jumuiya zote zinasimama wenyewe kuweza kujitegemea katika shughuli zao wenyewe. Hiyo ndio hamu yangu ninayotaka.
Mtazamaji, huyu ni Bi Mwandawa ambaye tunazungumza naye hivi sasa na tunaangaza pia katika harakati zake kama ambavyo amepata nafasi ya kumsikia, lakini pia hadi hivi sasa kutuambia alipofikia, nafasi yake na namna ambavyo anaendesha shirikisho hili la jumuiya za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Bado kuna mengi ambayo tunaendelea kuzungumza naye, endelea kuwa nasi. Bi Mwandawa, turudi tena kwako na tutoke kidogo kwenye upande huu wa jumuiya na tuje kwenye harakati hizi za wanawake na tuangaze sasa kwenye harakati hizi za uongozi kama ambavyo tumezungumza awali na namna ambavyo wewe ulituambia na ulivyoanza harakati zako. Si mara nyingi sana kuona watu wenye ulemavu, hasa tukizungumza wanawake, wanajishughulisha kwenye harakati hizi za uongozi. Labda je, kwenu taaluma imekuwa ndogo kuweza kutoa kwao ama ni kitu gani? Hebu tuanzie hapo kwanza.
Taaluma si ndogo, kwani hapo ninapokuambia katika hizo harakati zetu nilipokuwa katika hiyo jumuiya ya wanawake wenye ulemavu, kwanza tulianza kuona na sisi watu wenye ulemavu tunaingia katika hizi vyombo vya kutoa maamuzi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukaanza mchakato wa kumuona waziri, na wakati huo tulikwenda tukaonana naye, alikuwa waziri wa wanawake na watoto, siku akiitwa Dr.
Mhm.
Msimu. Tukaenda kwa Dr. Msimu kuanza process ya kutaka na sisi tuingizwe katika masuala kama hayo. Kwa bahati tulipokwenda kule alitupokea vizuri, lakini kwa bahati ikawa yeye tena aliondoka katika madaraka, tunaendelea na ile mchakato kwa kupitia mheshimiwa marehemu Asha Bakari. Kwa bahati wakatukubalia, tukaweza kuingia katika nafasi ya mchakato wa kugombea nafasi za uongozi. Kwa hivyo hapo tulipopata hiyo nafasi, sisi tukatafuta fandi ili kuwaelimisha wanawake wenye ulemavu waweze kujitokeza, kuweza kuingia katika nafasi mbalimbali. Alhamdulillah, tuliwasomesha na wakati huo tuliwasaidia mpaka fedha zile za kugombea, za kuchukua fomu ya kugombea uongozi tukawapa, lakini bahati tu ilikuwa haijatufikia. Kwa bahati mbaya hatukufanikiwa, lakini tulipofika mwaka 2005 tukabahatika, akaingia mwenzetu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, akiitwa Bi Zulekha, huyo akapata ubunge kupitia viti maalum. Tukaenda naye, lakini baadaye mwaka 2015 tukaingia tena katika mchakato. Tulipoingia katika mchakato sasa, sisi tulikuwa hatufundishi wanawake tu, tulikuwa tunachukua wanawake na wanaume. Kwa bahati tukapata madiwani wachache ambao vile vile wakaingia katika nafasi za udiwani katika majimboni kwao.
Mm.
Tukaendelea hivyo hivyo mwaka 2015 vile vile tukaelimisha tena, tukapata nafasi, tukaomba fedha, tukapewa fedha, tukapita katika majimbo yote kufanya uhamasishaji ili tupate watu wenye ulemavu.
Mm.
Hatukuwa tukitaka wanawake, tulikuwa tunasema watu wenye ulemavu.
Watu wenye ulemavu ndio.
Kwa hivyo watu wenye ulemavu walijitokeza, lakini bahati, kila jambo na riziki yake, haikuwa riziki kwa bahati mbaya, lakini tulifanikiwa kupata viti mwaka 2015 tukapata huku mbunge kutoka huku kwenda nini, lakini tukapata na wawakilishi. Kwa bahati nafasi ya ubunge kule ikawa haikupita kwa sababu walisema kwamba nini ile nafasi viti vilikuwa vichache, kwa hivyo tukaikosa ile nafasi. Wenzetu wa Tanzania bara wakapata ile nafasi, sisi tukaendelea kuwa hatuna nafasi. Lakini sasa hivi tuna wanawake wenye ulemavu wawili katika mwakilishi na mmoja mbunge, na vile vile tuna diwani mwanamke. Tuna na wanaume ambao nao vile vile kwa nafasi zao wamefanikiwa kupata, ingawa hakuna mbunge wala mwakilishi wa kupitia jumuiya za watu wenye ulemavu ambaye aligombea nafasi. Hata hao tunasema ni wetu kwa sababu tumewahamasisha wameingia, lakini wetu kwa jina tu, kwa sababu ni watu wenye ulemavu, lakini wameingia kwa vyama vyao. Sasa zaidi tunasema mpaka sasa hivi bado uwakilishi hasa wa watu wenye ulemavu hatuna, kutokana na kwamba wale walioingia kwa vyama vyao anaona chama mwanzo, kwa sababu ndio kilichompeleka kule, alafu tena sisi tunaweza kuwa nafasi ya pili au ya tatu, akaja ndo katika jumuiya, lakini chama ndio kilichompeleka katika madaraka.
Mm.
Kwa hivyo yeye ni, lakini sisi tunachohitaji tunapigania sasa hivi tupate jimbo letu la watu wenye ulemavu, ambapo hapo tutakuwa tumemchagua mwenyewe mtu mwenye ulemavu, akienda kule anakwenda kwa kofia ya watu wenye ulemavu.
Ndio. Hebu tupe taswira kwa kiasi safari yako hii mpaka hapo ilipofikia, kwa kiasi gani umeweza kutoa mwamko kwa wanawake hasa wenye ulemavu ambao wapo kwenye jumuiya kuamini kwamba hata wao pia wanaweza kushika jambo likasimama na likaleta maendeleo pia.
Tumeweza kuhamasisha, tunailisha, na mpaka leo tuko katika hali hiyo hiyo kwamba sisi tunataka haya mambo yetu yawe, sisi watu wenye ulemavu wapo mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia, nafasi ndio zinakuwa finyu, lakini kwa ukisema sasa hivi jamani, jitokezeni, wako wengi tu ambao tayari wanataka kushika nafasi mbalimbali, tena si humo katika vyama vya siasa, mpaka katika wizarani humo na maidarani, lakini vile vile Ajira nazo vile vile zimekuwa nazo finyu.
Kwa hiyo wapo, lakini nafasi imekuwa finyu. Mm. Mm.
Kuna ambao tayari wamo wameajiriwa na watu wenye ulemavu na wana nafasi ndani ya serikali katika mawizara yao vile.
Sawa. Mwaka jana bila shaka kuna sheria ilipitishwa ya watu wenye ulemavu. Labda kupitia hili kwenu imekuja kuleta, mnaiona itaweza kuleta mabadiliko gani?
Sisi kupitia hii sheria tunaona faraja, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yameweza kubadilishwa yale ambayo yalikuwa zamani, na hata zaidi kwamba kuna ndani ya sheria kuna mambo ambayo bado mpaka sasa hivi yamefanywa kutokana na kwamba tulikuwa hatuna hata hiyo kanuni. Kwa hivyo sheria iliyopita ilikaa mpaka imeondoka, lakini hakukuwa kuna mambo ambayo yaliweza kuchukuliwa hatua, na mpaka sasa hivi yanaendelea, bado hatua hazijachukuliwa kwa sababu sheria haijapata kanuni. Kwa mfano, hivi sasa hivi watu wanaambiwa watu wenye ulemavu wakijengewa lazima wajengewe na wao mazingira mwafaka, kwamba majumba yanayojengwa katika ile sheria ya zamani ilikuwa majumba ya zamani yaliyojengwa yanayoweza kukarabatiwa yakarabatiwe, ili mtu mwenye ulemavu aweze kuingia sehemu yote atakayo bila ya shida, bila ya kusaidiwa na mtu mwingine. Na ambayo yanaendelea kujengwa yaendelee kujengwa kwa namna ambayo watu wenye ulemavu wataingia bila matatizo. Lakini mpaka sasa hivi kuna majengo ambayo tayari yanajengwa, na ukiangalia utaambua mmewekewa mazingira mwafaka, lakini kwa mfano utakwenda utakuta kama hapa chini imewekwa ramp. Sasa ingia ndani uone kama kweli unaweza kuitembea jumba zima bila kikwazo, unashindwa. Kwa hivyo zile sheria zilikuwa mtu kama akifanya jambo kama hilo kulikuwa kuna adhabu inatolewa. Sasa hizi adhabu hizi mpaka leo hazijatolewa. Na sasa hivi sheria hii imeundwa, imeleta tena yale na kumeletwa mazuri zaidi, ambayo zuri zaidi mimi naloliona kwamba kuna mkopo ambao zamani mfuko tuliuanzisha sisi, ule mfuko wa watu wenye ulemavu wa maendeleo. Sasa mfuko ule kwa bahati kuna mifuko yote hii imechanganywa ya mikopo, lakini mfuko ule Rais mwenyewe kaona atuachie sisi wenyewe tuweze kuushughulikia katika masuala yetu ya watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hilo ni faraja kwetu kwamba tutatafuta njia ya kuutumisha ule mfuko na uweze kutusaidia sisi watu wenye ulemavu katika shughuli zetu mbalimbali, hasa shughuli za elimu, shughuli za matibabu na shughuli nyingine za kujitegemea za kijamii. Kwa hivyo hilo jambo hilo limenipa faraja sana. Lakini vile vile hivi sasa hivi hivyo hivyo tushakuwa tumo, na mimi mwenyewe kama binafsi kama ni mwenyekiti wa shirikisho nimeshiriki katika mchakato wa kufanya kanuni za sheria hii.
Kwa hiyo kwa hivi sasa ambavyo nazungumza, kila ambacho mlikuwa mnakihitaji tayari serikali imeshawekea sawa, ama kuna jambo lolote ambalo zaidi lipo serikali haijaliona lakini ni kikwazo kwenu na mnatamani liwepo?
Mambo serikali yameyaona, kwa sababu kwa mfano swala hilo nalolisema mimi la kwamba la majengo, serikali inatoa maelekezo kwa sababu kumewekwa hata huko muundo mbinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ambao kuna jumuiya za watu wenye ulemavu uliutayarisha, lakini serikali ukachukua mamlaka na wao ndio wakausimamia, wakahakikisha kwamba muundo mbinu huu rafiki utumike kwa majengo yote ambayo yatajengwa, mambo ya mabarabara, mambo ya nini. Sasa serikali inaona, lakini wale wasimamiaji ndio wana matatizo. Lakini kwa hali hiyo tutaona hapa kama ikija hiyo sheria sasa hivi, ikishamalizika sheria na kanuni zikipita, ikija ile adhabu watu wataweka sawa, kwa sababu ushaambiwa kosa kufanya hivi, lakini wewe unaendelea kufanya, unakusudia nini? Na sisi na watu, na sisi ni sehemu ya jamii na tuna haki katika hii nchi. Kwa hivyo na sisi tuna haki ya kufanyiwa mazingira ambayo yataweza kutuwezesha ili tuweze kufaidika sote kama watu wenye ulemavu.
Sawa, unauzungumziaje ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu kwenye miradi ya maendeleo hapa Zanzibar?
Katika miradi ya watu wenye ulemavu Zanzibar, mimi nitazungumzia zaidi, kuna mikopo hii inayotolewa ya uwezeshaji ambao kuna baadhi ya watu wenye ulemavu wamepata, na hivyo nashukuru kwamba na wao wanaweza kushirikishwa na kuweza kufanya mambo yao kama kazi. Na vile vile katika hizo mambo mengine yakitokea mambo ya mafunzo, mambo ya Na mengine yote tunapata hizo fursa. Kwa hivyo nazungumzia kwamba kwa hali nzuri kwa sasa hivi tunaendelea kuonekana na kujumuisha katika mambo mbalimbali.
Sawa, tunaelekea kwenye mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi. Tumalizie hapo kwa leo, Bi Mwandawa, na umezungumza mengi kuhusiana na watu wenye ulemavu, namna ambavyo sasa mnaendelea kupigania kuona kwamba mnapata mtu kutoka kwenye jumuiya hizi za watu wenye ulemavu ili muweze kujivunia kuona kwamba na nyinyi mna mtu. Je, kwa hivi sasa ni kipi ambacho mnakiendeleza katika kufikia huko?
Kwa sasa hivi sisi tumo katika vikao mbalimbali ambavyo tunakutana na viongozi wa hali ya juu, basi hilo swala tumeshaliwasilisha huko. Kwa mfano, kulikuwa na hii kamati ya Mheshimiwa Samia Suluhu ambayo watu walitakiwa kupeleka maoni yao. Sisi kama watu wenye ulemavu tulikutana na tumepeleka maoni yetu kwamba tunataka na sisi tuwe na hilo jimbo la watu wenye ulemavu. Hata katika katiba iliyopita, kwa bahati tulipata kuwa na sisi katika bunge la katiba, vile vile hilo suala tulilipeleka na bado tunalililia, kwa sababu tutaka kushirikishwa wenyewe, tukisema yale mambo yanatuhusu ndio tunayoyajua, kwa sababu sisi wenyewe ndio tunajua. Kwa hivyo kama tunajua sisi wenyewe yale yanatuhusu, tunataka tuseme wenyewe bila kukaa watu wengine wako tusemea kwa niaba yao, inakuwa haina uzito.
Na la mwisho kabisa, neno lako kwa watu wenye ulemavu hasa wanawake katika kunyanyuka kushiriki katika mapambano mbalimbali ya wanaharakati, lakini pia hasa katika masuala haya ya uongozi ambao wanaonekana bado wapo nyuma zaidi.
Mimi nasema bado nafasi tunayo, kwa hivyo tushirikiane, tuhamasishane ili sote kwa umoja wetu tuweze kushika nafasi mbalimbali, na sisi uongozi tu katika nyanja mbalimbali, maanake hata katika ngazi ya shina huko basi watu wenye ulemavu pia wawepo. Tusingojee kuja nafasi za juu, kwa sababu utakapoanza huku chini ukiibuka kwenda juu utakuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo uongozi tuanzie toka huku katika kamati zetu za mashehe, kwa sababu sheha ana kamati zake mbalimbali. Basi na watu wenye ulemavu tuone tuhakikishe kwamba wanaingizwa kule katika zile kamati za masheha ili waje kuwa wazuri baadaye wakitakapofika juu katika uongozi. Kwa hivyo hizo ndio.
Sana sana ni kushukuru sana Bi Mwandawa Khamis Mohamed, mwenyekiti wa shirikisho la jumuiya za watu wenye ulemavu hapa Zanzibar. Bila shaka hata wewe ambaye kwa muda wote huu umekuwa ukitutizama umeweza kufahamu mchango wake, lakini pia umeweza kuona jitihada ambazo binafsi amezifanya, lakini pia kwa kuweza kushirikiana na wanawake wengine, lakini pia jamii ya watu ambayo imemzunguka katika kuona namna gani basi shirikisho la watu wenye ulemavu hapa Zanzibar na jumuiya zake linasimama, lakini hata yeye mwenyewe pia kuhakikisha kwamba hata hali ambayo yuko nayo haimrudishi nyuma katika kuingia kwenye harakati mbalimbali, na tumepata kuona pia na kutupa uzoefu wa namna ambavyo ameweza kusimamia vitu mbalimbali mpaka yeye mwenyewe kukataa nafasi hizo ili kuwapa uzoefu wengine. Lakini leo pia tunazungumza naye hapa ni mwenyekiti wa SHIJIWAZA. Mimi ni Masud Juma, nikushukuru sana kwa muda wako, na bila shaka hivi sasa imani yangu inaniambia kwamba utakuwa umeweza kufahamu na kuona nguvu za wanawake hasa pia kwa upande huo watu wenye ulemavu kuweza kushika nafasi mbalimbali za kimaendeleo, lakini pia nafasi za kujishughulisha na kiuchumi, hata uongozi pia na nyinginezo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha haya, nikutakie mtazamaji mwema. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.